Mimi nimesema kwamba huu mchezo wa kuibiana ibiana wachezaji huu upo toka zamani. Kwa hiyo napoibiwa, tafuteni na nyinyi mwenzenu ambaye yuko vizuri vizuri mumuibie. Kwa hiyo tusipoteze muda kwa mtu mmoja tu, hiyo haiwezekani, haiwezi kapoteza muda tu, oh, sijui hivi na hivi. Hapana, sisi tunasonga mbele. Yanga oye! Kwa hiyo mimi nimewaambia wana Yanga kwamba nimefarijika sana na sasa hivi wapo vizuri. Na nimeona mpira hapa, huu mpira kama ingekuwa kipindi kile ambapo tupo tia maji tia maji, leo ingekuwa kama netball. Lakini tupo vizuri sana. Asante sana.
Naam, asante sana. Una mambo vipi kaka?
Bwana safi kama kabisa kabisa.
Uko poa? Upo maeneo haya kwanza, wewe ni shabiki wa Yanga kweli ama kwa sababu mheshimiwa ni shabiki wa Yanga?
Yaani mimi sana. Wewe pita katika Instagram page yangu wewe JK Comedian utaona kabisa kwamba kabla haijafika siku hii nilikuwa tayari nimeshawaambia watu yani mtachezea vibaya. Yaani na tarehe 18 pia tunawasubiria hawa mahasimu, tutawanyoosha. Yani tutawanyoosha. Yaani hatupendi mambo ya yani kama wao walitobolewa mbele ya rais. Unasubiri nini sasa? Nikimnukuu mheshimiwa alisema kwa mpira ule mlionionyesha Simba ninayoifahamu mimi hamwezi mkachomoka kwa Yanga. Na washukuru sana wana Yanga, mmenionyesha mpira mzuri sana. Mmecheza na watu ambao wanafahamu, sio wenzenu hao ambao mmecheza na watu ambao sijui waliwatoa huko kwenye kulima ufuta. Ninawashukuru sana wana Yanga. Namshukuru sana mheshimiwa mstaafu, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki Yanga. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Bwana ni JK Comedy. Bwana upo hapa, umekiona kikosi chako cha msimu huu, wachezaji wapya umewaona namna wanavyocheza, unawazungumziaje?
Bwana wewe mwenyewe umeona kile kikosi kipo vizuri sana. Na hatuchezi na timu ambayo labda ipo legelege. Timu imekaza kweli kweli. Wapo 10 lakini kama wapo 11. Kwa hiyo sisi tunawaonyesha kwamba kikosi hiki. Alafu hili koko bado kwa kipindi cha kwanza umekiona kabisa kabisa hawajawaingia wale mabingwa. Sasa kipindi cha pili itakuwaje? Na nina imani leo kuna wale jamani huko watakuwa wanatuombea dua, lakini dua la kuku alimpati mwewe. Mbinu zenu zimefeli. Yanga mwenyewe mwe.
Na labda una lolote la kuzungumza na mashabiki wa Yanga kuelekea katika mchezo, kuelekea katika ligi kuu sasa ambayo inaanza mwezi wa 9 hapo?
Kikubwa ni kwamba tuzingatie yale yaliyosemwa na kimkubwa kabisa, shabiki nambari 1 Mheshimiwa mstaafu Rais Jakaya Mrisho Kikwete kwamba sisi tuko vizuri. Tunawashukuru GSM, tunamshukuru Mheshimiwa Tarimba, tunashukuru Sport Pesa na vile vile tunashukuru Mzee Rostam Aziz kwa mambo ambayo anaweza kuyafanya. Kiukweli tu wavumilivu, tuisupport timu yetu. Pale tunaposhika mkono na sisi vile vile basi tushikike. Unapobebwa bebeka, sio ukipewa mbeleko tu basi wewe, sababu kuna vya bwelele basi wewe twende tu hapana. Tunaposhikika tushikike. Kwa hiyo Yanga mbele daima mwiko.
Naam, asante sana.
Asante sana.
Ni yani huyo shabiki wa Yanga ambaye yupo mahala hapa katika kushuhudia mchezo wa kirafiki wa Yanga, lakini pia wakitambulisha wachezaji wao wapya. Jina langu ni Hamza Fumo, nyuma.